Vyangu mimi vikiamka kuvituliza uwezi. Tafadhali nakuomba rudi ndani.
Ni plani gani tena baba?
Call me King himself, Mr. Green Snake, Plan Boy.
Koma wewe. Usije ukanifanya ukaenda ukaifia magereza mpuzi wewe. Wewe. Wewe.
Oh, unajua sister usinipande kichwani kama hivyo unajua. Sasa ungekuwa wewe msimamizi wa nyumba, ungekuwa dada mzuri, usingetoka ungeenda kutafuta kazi huko. Katafuta hela huko, toka ndani humo. Sasa sisi wote tunatoka naenda kuhangaika mihangaiko yetu unaanza kutupigia kelele. Naongea kama dada, naongea kama oh. Sikia dada, fanya mambo yako nitakuja nikuzingue. Yaani mimi nitakuja nikuzingue kweli.
Bila bila. Oh.
Karibu sana Rajay.
Ah, asante. Vipi yale?
Shwari, mbona hapa wakati huu ni muda wa kazi?
Ya, nimetoka mara moja kwa sababu si unajua tena nikiendelea kusimamia sana pale vijana hawawezi kufanya kazi kwa uhuru. Kwa nimeamua kuwapisha kidogo ili wapige kazi. Nadhani nikirudi baadaye nitakuta kila kitu kimeshakaa sawa.
Ni kweli kabisa, lakini ni bora umekuja kwa sababu nilikuwa najaribu kuumiza kichwa hapa. Nataka nikushauri kitu kimoja kama hutojali. Unajua hiyo kazi unayoifanya kusimamia kazi ya baba yako, mimi nimeona kuna kitu kinaweza kikaenda ndivyo sivyo. Ningependa nikushauri kwamba ni vyema ukafungua kibiashara chochote cha pembeni. Yaani una kibiashara chako ambacho unafanya hata baba yako bila kujua. Ili siku likitokea lolote, wewe unajua pa kukimbilia. Haya ni maisha. Haijalishi yule ni baba yako, anaweza akakwambia haya, akajitegemea akupe hata shilingi 100. Kwambia wewe mtoto wa kiume utafanya nini? Kwa hiyo kilichopo wewe ni kujiongeza kwa sasa hivi.
Nadhani uko sawa. Uko sawa sana. Lakini kwa sasa nadhani unajua hii situation ambayo unapitia. Kuna mambo mengi sana ambayo bado yananiumiza kichwa changu. Kwa hiyo nikiwa sawa na nikitulia kabisa kiakili, basi nitaufanyia kazi ushauri wako.
Hamna shida, ukilishughulikia itakuwa ni vyema zaidi.
Yaani kipindi kile nilichokuwa nacho kwangu ni kigumu. Yaani hapa nilipo sielewi pa kuanzia pa kumalizia. Tangia kakaangu aondoke. Alafu isitoshe, wewe si unafanya kazi shoga yangu. Unaonaje ukanitafutia nafasi pale mimi mwenyewe angalau nikapata chochote kitu? Mbaya zaidi cha kunionea huruma. Tangia kaka aondoke, nimeachiwa huyo mtoto yuko hapo nyumbani. Yaani ni heka heka. Hashikiki, akitoka asubuhi kumuona usiku. Basi hata angalau anapotoka aje hata na chochote kitu, anakuja anategemea we ulichopika tena ale. Haji na chochote, sielewi ni mwizi, kibaka, anakopoa, sielewi. Mpaka hivi ninavyokuambia hivi sielewi. Na hali ngumu hapa.
Do, pole sana rafiki yangu. Kikweli unapitia wakati mgumu sana. Na kama unavyojua, kwenye hili jiji letu la Dar es Salaam, usipokuwa na pesa, unaweza kuhisi dunia nzima inakuzomea. Maana kila kugeuka huku mamangu, ukienda kuangalia fungu la nyanya utaambiwa buku. Sijui matembele 700, umefeli sana 500. Haya ndio hauna hela. Unga wenyewe robo tu shilingi 700. Aya, usipokuwa na hela mamangu utaishije? Lakini sio hivyo tu. Kingine ambacho mimi napata wakati mgumu kwamba wa kukusaidia rafiki yangu. Kikweli nisikudanganye. Mimi tangu nimeanza kuishi na mpenzi wangu Rajay, mamangu mimi sifanyi kazi yoyote. Niko tu nyumbani. Yaani naletewa vyakula ndani, naachiwa pesa za matumizi ambazo tu zinaweza zikakidhi mahitaji yangu mwenyewe kwa siku mbili tatu au kununua tu baadhi ya vitu. Kwa kiufupi mimi nahudumiwa mamangu. Ila kama ingekuwa kama kipindi kile cha zamani, mbona ingelikuwa chapu kwa ningeweza kukuunganisha sehemu yoyote ambayo mimi naifanyia kazi na ukaweza kufanya kazi. Lakini sio hivyo tu. Kama unavyojua, mimi ni mtu wa kupenda sana kushinda ndani. Kwa hata zile connection za watu ambao wanahitaji wafanyakazi kwa sasa hivi sizipati. Ila kama zikitokea mimi nitakushtua. Kikubwa na wewe pia Ujaribu kuambia watu wanaokuzunguka, marafiki zako, majirani zako. Huenda kuna nafasi zinapatikana, lakini kwa sababu hauna connection. Nadhani umenielewa mpenzi wangu. Lakini pia hapo kwa Maidiha, naomba nikuulize. Huyo kakako yuko wapi kwani? Maana nihisi kama ingekuwa ni vizuri ukaenda ukajaribu kumwelezea ukweli wa changamoto na maisha ambayo mnayapitia kwa wakati huu. Ukiangalia kwa wewe na mdogo wako.
Karibu sana jirani.
Asante. Mambo
Poa.
mzima?
Mimi niko poa kabisa.
Samahani jirani, nilikuwa na shida.
Una shida gani?
Nilikuwa naomba unikopeshe vitu baadhi kidogo. Siku mbili hizi nitakupatia pesa yako.
Mimi nafikiri unaweza ukaishia hapo hapo, kwa sababu siwezi nikaendelea kukukopesha, deni lizidi kuwa kubwa, mimi huku nitaishiwa. Huu ni mtaji watu tumewekeza. Kwa hiyo unavyokuja kukopa kopa kila siku, ujue kwamba mimi huku nitakuwa na dorola kabisa.
Jamani jirani, si nimekuambia nitakulipa. Ni hali yangu tu ilivyokuwa sasa hivi haipo sawa.
Hata mimi nafahamu kwamba utanilipa, lakini siwezi nikaendelea kuongeza deni lizidi kuwa kubwa kwako. Kwa hiyo njia iliyokuleta hiyo ni nyeupe, unaweza ukaongoza njia.
Basi sawa.
Dada, samahani. Raban,
Naam.
unaweza ukamsikiliza tu, mimi nita clear kila kitu.
Namdai pesa kubwa sana huyu. Nawezaje kuongeza deni?
Sawa, haina shida. Wewe msikilize tu, anahitaji nini, mpatie, mimi nitalipia.
Sawa, acha nimsikilize, lakini hapa kwangu huruma sio maelezo. Karibu.
Nikie
Za shilingi ngapi niweke?
na 300. Nyanya chungu, usahau kandimu. Asante.
Haya, sawa.
Ni story moja nzito sana. Yaani nikisema nikuelezea hapa, yaani tunaweza tukakaa wote tukaanza kulia. Kaka tangia ameondoka, yaani ni muda hajawahi kupiga simu, hajawahi kutuma barua, yaani hajawahi kutuma ujumbe wowote tujue aidha ni mzima, yupo hai au kafa. Wala mimi hapa nilipo sifahamu sehemu alipo ndugu yangu. Tangia kaka kuondoka sifahamu chochote. Ndio maana nikakwambia, yaani shoga yangu nikakaa nikikuelezea, mtoto tukaanza kulia wote. Maana wewe acha.
Nazidi tu kukupa pole rafiki yangu. Ila mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Ni sawa. Haina shida tu shoga. Ila tuachane nayo. Umepika nini? Sasa mbona nicheka?
Wewe tena, maana hilo ndo ambalo ulikuwa umelibakisha.
Kwa ulikuwa unajua mimi nitasema umepika nini?
Kwani mimi sikujui kama unapenda makuli, mama?
Shoga tumbo. Mimi huko tumboni niko gingingi, sielewi shoga yangu.
Sasa twende ndani ukale. Ila sikwambii nimepika nini. Utakachokikuta hicho hicho.
Bila bila. Oh.
Samahani, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Feti. Sijajua wewe.
Sawa, mimi naitwa RJ. Ningependa tufahamiane kama utojali.
Hamna shida.
Wewe ni mwenyeji sana wa maeneo yako.
Of course, lakini sio sana.
Sasa sijui naweza nikapata mawasiliano yako tukawasiliana zaidi.
Yeah, naweza nikakupatia. Nipe simu yako nikuandikie namba.
Okay, basi nitakupigia.
Sawa.
Bila bila, oh. Mwisho wa hadithi, mwanzo wa siri. Bila bila, kicheko na machozi, vyote vimekiri. Tulianza kwa salamu za kawaida, mikopo ya hisia, tukalipa kwa ahadi. Uliniita mwanga, nikakuamini sana, kumbe ni kivuli.
Ni lazima nihakikishe naifahamu familia ya Rajay kwa undani zaidi kuliko hata ambavyo naifahamu kwa wakati huu. Na hii itanisaidia kazi yangu na plani zangu nazozipanga ziweze kwenda sawa. Sitaki kufanya uzembe kabisa hata kidogo. Lazima atambue kwamba mimi ni mwanamke, na pia atajiuliza, nje ya shetani kumwonyesha Eva tunda, kuna roho gani nyingine ya kikatili alimpatia? Rajay, umeisha.
Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 bila. Maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 bila. Kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 bila. Rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila. Lakini bado tunasonga.
Okay, hem tuachane na hayo. Hivi unamfahamu vipi yule binti ambaye amekuja pale gengeni kwako?
Ah, yule binti ni mwanamke wa mtu, na inavyosemekana yule mume wake ni mtu ambaye hana pesa kwa sasa hivi, japo background yake ni kwamba familia yake ina pesa sana, lakini kutokana na dhuluma, si unajua upande wa baba yake walimdhulumu. Kwa sasa hivi ana maisha magumu sana ya chini. Kiufupi, nimeanza kumfahamu kipindi alichohamia katika mtaa wetu. Alikaa siku mbili tatu hivi, kwa sababu yupo karibu na mimi ninapokaa pale. Kwa hiyo ikawa ni rahisi mimi kumfahamu. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, baadaye nikaona anakuja na mwanamke ambaye ndo huyo sasa ambaye unamsemea wewe. Anaitwa Feti.
Okay. Aliniambia kwamba anaitwa Feti na niliongea naye muda ule, nilikuwa nimechukua mawasiliano yake. Inaonekana na maisha magumu sana na anapitia kipindi kigumu sana, lakini hivi anawezaje kuishi na mwanaume ambaye ana maisha ya chini kiasi hiki na akavumilia kiasi kwamba yani anafikia hatua ya kuwa anakuja kukopa sehemu ambayo ana deni? Yani inawezekana vipi?
Mbona ni swali jepesi hilo kaka. Yaani ukigusia mapenzi tayari umegusia uzio mkubwa, ama ninaweza nikasema ni mzunguko wa duara, kwa sababu unajua mtu akimpenda mtu achagui kwamba huyu ana pesa ama hana pesa. Mapenzi sio pesa, mapenzi ni upendo wa dhati kiufupi. Kwa hiyo huenda walikubaliana wakaona wanaweza kuanza maisha hivyo, na ndio maana wanaishi pamoja mpaka sasa hivi, na mwanamke anavumilia japo wana maisha magumu kweli. Nilikuwa namdai pesa ndefu sana, na kama sio wewe kumlipia sijui angeitoa wapi, na ndio maana pale umeona nilikuwa mgumu sana kuweza kumkopesha. Lakini kaka, unanichanganya kidogo.
Mpaka umeenda kuchukua mawasiliano sasa hivi bado unanioji kuhusu huyo binti. Ushapenda nini?
Mi nadhani hapo uliponifikisha panatosha. Wewe ungerudi kwanza ukaendelea kufanya biashara. Mi nadhani hapa naweza nikafika tu muda si mrefu. Kwa hiyo nadhani tutawasiliana ndugu yangu.
Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu.
Ah, baby. Samahani kwa kuchelewa. Maana leo nimehangaika sana kwa muda mrefu kutafuta kazi. Ila Mungu ni mkubwa, nimepata kazi. Na hata hivyo kuna kiasi kidogo nimepata hapa. Nimepata shilingi 2000. Kwa hiyo nakuomba hapo unyanyuke, ukanunue mchicha, unga, tuandae chakula cha jioni.
Wala tu usijali mume wangu. Hiyo 2000 wewe baki nayo, itakusaidia kesho kwenye mizunguko yako ya kazini. Chakula tayari nishaandaa. So ngoja nikakuandalia maji ya kuoga, uoge, kisha maliza upate chajio, then ulale.
Bila bila, oh. Maisha yana sura mbili, leo machozi, kesho tabasamu. Nilitoka chini bila ramani ya kesho, mfukoni hakuna, moyoni kuna ndoto. Walionicheka jana leo wananiuliza ulipataje nguvu? Nasema Mungu anajua. Nililia gizani, nikachekwa mchweno, nikajifunza ukimya unauma kuliko maneno. Marafiki wakageuka, visasi vikazaliwa, nikabaki na nia, pesa bado na wazi. Nilipanga hatua, nikavumilia drama, kila tone la jasho linaandika historia. Leo nikitabasamu, jana nilikuwa hoi. Maisha yanageuka bila hata kuniambia. Leo na yote, upendo wa kweli na wa uongo. Nimejifunza kushinda hata nikiumia moyoni. Bila, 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 bila. Maisha yana balance, leo juu, kesho chini. Bila, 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 bila. Kicheko kinageuka kilio bila taarifa. Bila, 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 bila. Rafiki anageuka adui bila sababu. Bila, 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 bila. Lakini bado tunasonga bila bila. Nilimpenda kwa moyo nikasahau tahadhari, akaniahidi dunia akacha machozi. Nilicheka kwa watu nikalia nikilala. Mapenzi ni vita, mshindi ni mwenye subira. Waliniona dhaifu, hawakujua ndani napanga kimya kimya, nihesabu kesho. Visasi vikanitafuta, nikachagua amani. Pesa zikanifuata, nikajitambua tamaa. Leo